Nikaribishe Love Life Academy, rafiki yangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza leo. Mungu ametupa neema tujifunze, na kitu ambacho tunataka tujifunze, tunaangalia tunawezaje tuishi maisha ya ushindi kwenye mahusiano, kwenye ndoa, pale tunapokutana na vita. Safari ya maisha ya mwanadamu yeyote duniani, kuna wakati atapitia kwenye vita, kuna wakati atakataliwa, kuna wakati ataumizwa, kuna wakati utofauti utatokea kwenye ndoa, kwenye uchumba, lakini pia wakati mwingine atakata tamaa na kuyakatia mahusiano tamaa, kwani inawezekana kuna utofauti unatokea, ugomvi unatokea, mabishano yanatokea, wasiwasi unatokea, muda mwingine hata kununa nuna kunatokea kwenye ndoa au kwenye uchumba. Ni mambo gani ya msingi ya kuzingatia? Cha kwanza, usijihukumu kwa yale ambayo hujayasababisha. Ishi maisha bila majuto, ni kwa sababu mwanadamu huwa ni mtu ambaye haeleweki. Leo anacheka, muda wote anaweza kununa. Lakini cha pili, usipambane sana kumfurahisha kila wakati huku ukiumia wewe. Maisha ya mwanadamu kuna wakati atatakiwa akuumize ili yeye afurahi. Kuna wakati atahitaji upitie changamoto ili wewe afurahi. Inawezekana ni mahusiano, ni kweli mnaishi pamoja, lakini anataka hicho kitu kitokee. Sasa usikubali kuishi maisha ya majuto, kwa sababu safari ya maisha ya mwanadamu hapa duniani ni ya muda mfupi, na wakati fulani ataondoka. Kwa kujuta ni ishara ya kukata tamaa, kuchoka na kujiona haufai. Kwa hiyo jifunze kutojuta, hata kama muda mwingine maisha yanakwambia ujute. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kufanya ili uondoe utofauti, anza kutengeneza thamani ya maisha yako na kujua hata kama leo nitapoteza thamani na furaha yangu, ina maana ni nini ninachotengeneza. Lakini kitu cha nne, mlilie Mungu, mwambie Yesu nisamehe, Yesu niokoe, Yesu nisaidie. Watu wengi duniani tunapopitia changamoto tunahisi kama ndugu tu watatusaidia, kunywa pombe kutatusaidia, muda mwingine kunywa sumu kutatusaidia, lakini hakuna. Yesu anasema njooni kwangu nyote mliolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini kitu cha tano cha msingi ni kusamehe na kumwachilia na kusonga mbele. Na unapomsamehe, jitahidi kutofuatilia kwamba kumlazimisha kusamehe, kwa sababu maamuzi ya mtu kukusamehe ni maamuzi yake mwenyewe, lakini wewe mwenyewe unaweza kutembea katika njia ambayo hutojuta, hutoumia, hutoteseka na hutozidi kujiweka kama mtu ambaye sasa thamani hakuna. Lakini mwisho kabisa, tengeneza maisha ya kuangalia future yako iko vipi, na moja kwa moja tengeneza mazingira ya amani, ya furaha, ya upendo, ambayo maisha hayo hayo ni kwanza kwa kujipenda, kwanza kwa kujithamini, kwanza kwa kutengeneza mazingira rafiki ya kuachilia moyo wenye upendo. Hata kama mtu hakupendi, lakini tengeneza maisha bila kumlaumu, bila kumhukumu, bila kumwazia mabaya, bila kumnenea mabaya, bila kumfanyia ubaya. Jifunze kushinda kila ubaya, jifunze kushinda kila hali mbaya, jifunze kushinda kila hofu na mashaka, jifunze kushinda kila wasiwasi na kitu chochote kinachotaka kutoa kwenye upendo wa Mungu. Unapoweza kushinda kwa namna hiyo, utaweza kufanikiwa. Maisha ya duniani haya yana vita, yana changamoto, yana vizuizi. Na leo kuna watu wapo wanalia kwenye ndoa, wapo wanalia kwenye uchumba, wale wapata watu wakahisi watakuwa watu wa thamani na wenda wataweza kuwapa furaha, lakini leo wameonewa, wameumizwa, wameteswa, wamehangaishwa na hawana mwelekeo kabisa. Lakini leo nikupe habari njema kwamba unaweza kuishi tena. Mungu aliye hai anaweza kukutetea, lakini unapokuwa nje ya Mungu, unapokuwa nje ya Yesu, ya maana huna msaada. Kuna kipindi ndugu zetu hawatakuwa na msaada, mama zetu, wadogo zetu, wakubwa zetu, kwa sababu hawatoweza kuondoa yale maumivu na machungu tunayopitia. Lakini unapomwendea Mungu ukamlilia, yeye anaweza kukusaidia, Anaweza kukufariji, naweza kukurejesha upya. Maana kazi ya Roho Mtakatifu ni kukufundisha, kukukumbusha, kukuongoza, lakini kukusaidia na kukufariji. Mungu awalinde, uzidi na kufanikiwa kwenye ndoa na uchumba ulio nao. Asante sana.